Welcome back and thank you for staying with Checkpoint. Now, for the past month, officers from the Kenya Wildlife Service have been working tirelessly to track and eliminate deadly hyenas that have been terrorizing residents of Juja in Kiambu County.
Now, under the leadership of O'Brien Lenguro, who is the head of the Problematic Areas Management Unit, a team of around 50 officers has been patrolling the villages of Nyashaba, Athi, Juja Farm, Wakigwe and Mudhara, both day and night in pursuit of these dangerous animals.
However, frustrated residents are calling for an urgent resolution to the menace, which has severely disrupted their daily lives.
Sababu ni makosa makubwa sana kukaa tukigojea county government ituwekee mataa kila mahali, na hata kama wataweka, wataweka tu kwa barabara. Nikija nazo tunapatia wazee, tunapatia wamama wale wanatembea usiku, ndio angalau usitembee ukiogopa.
Mbele ya wananchi hawa ningependa kusema kwamba hadi kufikia sasa fisi zaidi ya 60 wameweza kushughulikiwa katika eneo hili. Wengine tumeweza kuwakamata, wengine tumeweza kuua, na pia wengine tumeweza kuweza kuwatoa hapa na kupeleka katika sehemu zingine.
Mimi kama dereva sihisi wasiwasi sababu niko ndani ya gari na fisi haiwezi ruka ndani. Wenye wako na shida ni wale watu wanatembea miguu, wale roaders wanatupakilia mzigo. Juu kwa mfano nimewaacha wakibadilisha mashini, mimi nimewaacha wameenda. Ama nikiwabeba sitaweka exactly kwa nyumba. Mtu anatembea walking distance, so huyo ako na riski. Lakini mimi mahali nitaweka gari na mahali niko si haitakuwa distance kubwa, so sioni mimi wasiwasi kwa dereva.
Moving on, residents and the larger